Unaona? Wakenya inafaa tukue tunajiconsider ile kwenye ni majirani wetu. Wewe huwezi ishi na jirani yako vibaya. Unafaa ujue venye unaishi na jirani yako.
Yeah, yeah.
Huwezi kwenda kwa jirani yako kucontrol. Ni kama nikuje kwa nyumba yako niseme toka hapa enda kwenyu ushago, mimi ni control hapa hivi.
But then again bana,
Kenya kukibo tunavuka boda.
Unajua hivi nimekuona hivi nimekaa chini nikaona unapenda tu vitu zenye watu wanaenda kukosa vurugu, mafracas,
Lazima tuchachishe, man.
yeye ndo ameanzisha.
Shit.
Ruto arushiwa kiatu juzi alafu unafikiria tabu?
Huyo msee ameshikwa.
No, walishikwa na wakaachiliwa.
Atapiga simu ambie, hey, my friend, my friend.
Changamka.
Hawa watu finya. Kitu yote yenye unarusha hata kama imepita tu hivi kando bado ingeua president.
But sasa after investigate.
Anakufa na kiatu kwani ni umbu?
Hiyo ni risky.
Waishia.
Welcome guys to the Black and White Podcast with me, Kenzie.
I'm Timo, unaweza nita hizo makizungu zako ndo zimenichanganyisha lakini na mama. Ama unaweza nita TimIcon, twende huku tu.
Ai, na mimi naitwa Shee.
Oh wow, I'm confusing people, but we keep it here unfiltered and unsaved.
Sijichoche.
Tunaongeanga everything. Najua wataniingililia in the end, but it's okay. Today, was yeah, black and white.
Lakini umesema ni black and white. Venye nakuja.
Colored, ka zebra crossing.
Mambo live. Mambo live. Kudonjo ni kama hujui sheng. Kudonjo kudunda?
What? What?
In risk unajua kudonjo kudunda? Anguka nayo. Tuendelee tu.
I swear I'm learning new grammar.
Okay.
Today, I'm the one teaching you things.
Haina shida.
I don't know if you guys mmejua, we have a new pope.
Yeah. Aha.
Pop.
Not popcorn.
Pop.
Not Pop Smoke.
Pop Smoke. Unajua sisi tunajua popcorn moja tu wa Jamaica. Unajua si kama mimi ni mrasta, si kama ni venye nimevaa kofia, mimi ni mrasta.
Man.
Unajua msi pop moja ni popcorn.
Hey, and na wale kuko nyuma, see Pop Rocks. Not the things we put in our mouth and then sema ta, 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 ta. It's good candy, by the way. Nitawaletea mwonje. Mnekanga kwa mdomo, inasema ta, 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 ka fireworks.
Tuseme hivi, unajua kuna Wakristo,
Inaitwa Pop.
Pop Rocks, Pop Rocks.
kuna wasee wa church wengi wako wanaelewa history ya pop ni nini. Unajua kama mimi sasa sijui unasema sijui you have a new pop.
Mi najua tu Pop alikufa.
Sijui okay, mimi najua pop alikufa lakini sikuwa najua alikuwa anafanya nini.
Yeah.
Aha, now let me educate you all.
Aha.
Uh-huh.
As the Christian, non-Christian, Catholic, non-Catholic.
Kia nani?
I hope it may make sense hapo.
It's the person you are.
As the person that I am, Pope akidedi, they have to elect a new person.
Aha.
Okay.
Si kama ile election ya Kenya ati tu watu wasemanga Kasongo aliiba kura sijui nini nini nini. No, it's not like that. Eh? When a pope dies, unajua inakuanga tu fiasco kubwa, watu wamelia pale nje ya St.
Yeah.
Peter's Basilica huko Rome.
Wait, they do cry. Like church mzima wanalia.
Jameni. Jameni, watu
Unajua ule pop alidedi, dunia mzima ilikuwa ni ile vako yenye.
ilisimama kwanza ilia.
Mimi nilisikia pop amededi nikasema hey, pop ni alikuwa anaitwa nani? Nika Google nikaona nimesahau hata jina.
Mi walinibo venye walikuwa wanaeka body yake tu hapo. Hadi cameraman wako tu hapo.
Si ndio movie?
Siwezi angalia TikTok yangu na amani, lazima nione ma dead bodies hapo.
But you know kama tuseme ni hiyo pop alidedi tuseme ile time alikuwa na dedi ni ilikuwa ni Easter ama ilikuwa ni nini?
Yeah, Easter.
Yeah, Easter.
Alafu kesho yake amededi. So hata mimi nashindwa alikuwa tunamwona kwa hapo hivyo lakini alikuwa na struggle.
Yeah, alikuanga na shida ya kifua.
Sana, alikuwa msick.
He was very ill and then they thought ata make it. He went to the ICU. Kidogo kidogo, Easter. They even announced, hey, the Pope is back. I think he even did a few services hapa na pale.
Yeah.
He greeted people. The Monday ya Easter.
Ama time yake ilikuwa imefika wakamnuri akamwambia yeye ni aje.
Hey, Jesus rose and the Pope died.
We ishia tu.
Hey.
Ama unajua unaweza pata leo walikuwa wameandika pahali kwa kitabu ikifika Easter mtu wangu wewe hii nini kanini yako contract yako imeisha.
Lazima, by the way, lazima angekufa Easter.
Ebu watu wasianzishie hiyo. If you go to Rome, they actually have dates of when the next Pope is going to appear. Na wamesema this Pope wa sahi, it was the last slot imebaki.
What?
Mkienda Rome kuna kuanga na
Wewe unacheza na watu wacheza na moshi. Sijui moshi imefanya nini huko juu na so jamii nilikuwa naangalia kwa mbulu, niko mbulu hivi na watch. Naambiwa moshi sijui na change. Moshi bado ni black, moshi imerudi white, Pope ameletwa.
Si ndio? Moshi ya black inamaanisha they haven't come to a decision. Ni chemicals zinaekanga kwa hizo, wamevote, hizo ballot papers zao zinachomwa with a certain chemical ina turn moshi black. Ukiona hivyo ina signal hawajachagua.
Sisi ni wa Kenya. Sisi wewe tudanganye.
Ah, wanatuchocha.
Hebu ingekuwa ni Kasongo, Kasongo ni noma.
We ingia tu hapo, chocheka tu.
Ingekuwa ni tuseme ni Kenya ama nini, tuseme tunachagua tuna elect president alafu unasema tio sana naandika manini alafu mnachoma, ikikuja white mnachukua preso,
Ati ni hivi, ati black, hatuja
Yeah.
ikikuja black
decide.
I'm just decide.
let's tudanganya. That's a lie, that's a lie.
Hey.
Hiyo haiwezi kuwa. Kuna mtu aliiba hapo.
Hey, bana. You know they have 5 stages.
Alafu ndio sasa pop mwingine aelektiwe. Huyu mwingine anafaa kukua amekufa for long. Juu yenyewe ni kama mlikuwa mnangoja tu adedi mwingine akam.
No, you see, when he dies, kuna like, I think it's 5 stages. Aki muni correct if I'm wrong, but it's like 5 stages. See, the Pope is dead.
Yeah.
Sijui hizi majina juu zimeandikwa na Kiitaliano. I know everything lakini inafika hapo. Kenzie does not know.
Ndio maana unatuchocha.
Kenzie does not know Latin ikifika hapo. So Pope amededi, si ndio?
Si wamejua amededi?
Yeah.
Kwa akili yao wanajua automatically we have to choose a new pope. Kiti haiwezi baki vacant.
Okay. Yeah.
So the first thing is they have this season inaitangwa the seat is vacant. Iko na jina yapo ya Kilatin.
City?
The seat is vacant.
Okay.
Kumaanisha this is a mourning period.
Oh, the seat is vacant.
The seat iko empty
Hawana prezo.
Iko empty, haina mtu.
ya pope. Hakuna prezo wa Catholic Church. You see? So the seat is empty. So this is the time they are mourning.
Yeah.
And then sasa waingie kwa kuvote. Kuna very specific people.
Hizo makaratasi wanatumia ni hizi makaratasi tunazijua ama ni hizi Sinaona hii ni
Hakuna mwenye ashaiziona. Nobody has seen these papers.
Ah.
kutucheza.
Because it's in secret. This ballot, they go in secret and they have a vow of silence. No speaking until the voting is done. Unaona this voting that took place saizi, it only took 2 days.
Yeah.
That was the shortest. It can even go for a week.
Ebu wait, eti hizi pepa hakuna mtu ashaiziona.
Unajua najaribu kuinvestigate
Hakuna mtu ashaiziona.
Na kwani akina nani wana vote?
hiyo story. Siku hizi unajua sisi wa Kenya
See those cardinals?
Ah.
tumekuwa investigatives.
Sana.
Tuna investigate hizi makaratasi, tunaambiwa ati kila hakuna mtu anafaa kujua.
Tumekuwa ma CID tusha.
Unajua mimi si mkato, si understand hii kitu yote kuhusu na
The most
Ati.
Pope.
secure place in dunia, eh? Hata watu venye wasemanga the States ati oh sijui. The most secure place. Yani if you say places with secrets, place yenye hata siri ikiingia haiwezi ondoka.
Yeah.
The Vatican. Ebu fikiria tu hivi, unakaa hivi ati wao ndo wameshikilia secrets za hii dunia, si ndio?
Yeah.
Kila prophecy ni wao ndo wameshikilia. Ama mjaona these controversies na kuanga online that
Ai.
Sisi ndio
wana
Umse anatupanga.
wacha kutuenjoy.
releasingi, yeah, there are some papers they normally release. Kidogo kidogo tu. Wanasema if the prophecy comes to pass, hiyo ndo paper wata release. Sasa ndio watu saizi wame notice venye nilikuwa nawaambia earlier, ukiingia that Vatican Church hiyo hapo iko na two circles venye unaekanga sura ya mtu kwa picha.
Yeah.
Sasa ni two circles zimekwa kwa uso, kwa ukuta. It's been there for over 100 years. Na zilikuwa very specific, very specific number. Shimo imebaki ni huyo mwenye ameingia saizi. So hakuna shimo ingine.
Naisikia kama movie. Sijui kama watu wa nyumbani pia na mnajua mnaelewa, mnasikia hii kitu,
Hey.
Mna watch?
Si ndio?
mnamwatch, na tukisikia tio,
Mna follow? Are you following?
Hey.
sijui kuna tusako likiingia kwa Vatican.
Man.
Jameni, and then sasa wakasema ati huyu mwenye ameelektiwa saizi apparently is the last pope. Hivi wamefika kwa the last pope, the world is supposed to end.
Akidedi ni kwenda.
2020, ni 2027, 2037.
I wish,
Inamaanisha
Wallahi, that's
yeah.
upo pa kidedi dunia inaisha.
dunia inaisha.
Robert Francis mwenye tunajua jina yake kamili Robert, hata kama mbandika.
Huyo Roberto, Pope 14, Leo 14.
Ni Leo.
Yes, Leo Roba.
Roba.
Tunamwita tu Roba.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu natuona sisi wanawako manze.
Tunaombea Roba asikufe.
Roba, just stay alive please.
Tunaombea God.
Don't go outside. Usishikwe na homa. Do not travel. Kaa tu until watafute shimo ingine kwa ukuta.
Ebu wait, na ako na miaka ngapi?
Mbona alichaguliwa basi kama ni hivyo?
Uliona 69?
Juu
Okay,
Ai.
unamchagua alafu ati kidedi mtu unachagua msekae alafu ati kidedi ati tuna nini?
alichagula.
Ai.
Alafu unaekwa hapo kwa ukuta. Kauso, una imagine uso ya Timo tu iko pale ati imewekwa ikasema,
Ai.
Ai.
guy Timo siku mwenye ameenda. Dunia imeenda.
Mimi mkinikula ina shida.
Alafu msee ako 69 years, usi ako karibu kukufa.
Hiyo iko sawa. By the way, dunia ishi na mimi hiyo siwezi mind, lakini wanachagua msee mzee, unajua angechagua mtoi. Ndio pia si tuishiishi. Sasa msee mwenye ana nini?
Ndio hiyo, mtu ako 69.
Wacha hata mtoi, by the way, this thing hata imenichanganya. Mbona hakujai kuwa na Pope mama?
Haiwezi.
Sasa hata wewe tuambie, si unaona unatupa hizi riba?
Si ndio?
Hebu tuambie.
Ebu choose me, pick me, elect me as the next pope. Eka
Unajua
Yeah.
shimo ingine hapo kwa ukuta.
wacha nikwambie the reason why hakujawahi kuwa na pop mama kwa hii dunia yote na haitakuwa juu umesema huyu ni wa mwisho.
Achana naye.
Wamama wako na maisha.
Sikia sasa,
Sasa ona.
Unasikiaga hata ukija Nairobi unaambiwaga wacha umama, wacha uma.
mtu mwenye mtu wako anajua stori za kadha saizi sasa anatuambia ati reason.
Ati pope wako na wamama.
Mimi hiyo story ya
Waishia.
Now we
sasa hapo inabamba, hiyo inabamba,
Waishia.
na
hiyo inanibamba.
Waishia.
Wasichague mama.
Aya basi defense ya kutokuwa na black popes ni Pope wa Afrika.
Ati Timo ako pale amevaa nguo ya white na kie msee.
Unajua uko hivyo. Siwezi explain. Juu hapo itakuwa watandamia mimi niko racist. Lakini kunafaa kuwa na black pop. Ni venye wa black hawajajituma.
Si ndio?
Watu wa black wajitume.
Hawajajitumaje? Unajua sio ati
Wewe ukiangalia wenye wana elect wote ni wazungu.
Ama hizo mashimo zimeisha sasa.
Utafikiria wewe unafikiria
hakuna issue ni hata hakunanga ati vetting pro. Una venye huku tuko najua tuko na manifesto, tuko na hakuna.
yes.
Weka cardinal umekaa tu hivi unasema guy maybe kesho I'm the next pope, watanichagua waone kazi nimefanya. Umse saizi mwenye ameelektiwa Roba. Do you know alikuanga prefect wa doctorio sijui whatever ya kuchaguanga bishops duniani. So kama unachaguliwa kama bishop lazima yeye akuchague. Unaona?
Hii story kwanza niliona kwa Mbulu.
Unakuta tu they choose random people.
Niliona kwa Mbulu atu interrupt you need to bring you live bro nini sijui ati yo pop amechaguliwa, nikasema hey, kwani nini nini manze.
Uliona kwa what?
Kwa Mbulu. Ni noma. Acha tumueducate. Mbulu ni TV.
Sema hivyo.
Haya.
I saw on the TV.
TV ni tena ni kitambo. Siku hizi ni Mbulu.
Mbulu man.
Television basi.
Hiyo ni sana ni kitambo kabisa.
Jana I saw on the internet.
So niliona kwa
Hiyo sasa ni akina Roba 69 years hao ndo TV.
so wanastopisha news, wanatuletea breaking news, Pope amejulikana, moshi imetoka ya white.
Ati breaking news. Ya white.
Na kumbe nasikia sasa story, kumbe moshi ya white kuna watu hata kwa wanajua huko nyumbani. Kumbe moshi ya white ati ni makaratasi zilikuwa zinachomwa.
Ikichomwa itokeze black inamaanisha hatuja decide.
Ati tumedecide. Ya tuje decide.
Ikichomwa itokeze black hatuja decide. Ikichomwa wewe unakuniambia kama hizo zote tatu zilikuwa labda ni Robert Francis, alafu ukasema hey, Robert Francis ya moshi yake itoki ya white.
White.
Kwa vile si tutoe kishisha. Shisha itoke na chini.
Tuziban.
Tuziban. Because unakuniambia hata kama ni 4 times unakuniambia unakosea mara 4 kama utakuniambia Robert hakuwa na 2.
Akiwa imagine it's chemicals.
Si ingekuwa hata
Si kukosea, it's like unajua lazima ikue mumeagree, mmesema yes, yes, yes. Hakufai kuwa na no. So tuseme wamekuja and then wakasema no.
No, mnaweka moshi ya black.
Mnekamusha black mnasema hatuja decide, hatujaamua.
Mnatishia watu huko nje.
Oh God.
Alafu sasa wakichagua, imagine anaenda avalishe hizo manguo zote, asimame kwa balcony, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi.
Guy.
Hapo ile kimtiki kubwa, I don't know inaitangwa aje, ile inakaa ya Moses alifungwa nayo Red Sea, ile kijiti. Sijui inaitwa aje. Alafu sasa dunia ikae chini ngoje his first official speech.
So bado hajatoa speech.
Bado hiyo ndio itakuwa maneno yake ya kwanza, ende aguze mtoto, akisu watoto hapa na pale.
Na kidedi. Okay. God forbid akidedi sasa unamaanisha?
Wanarudi kupiga kura tena.
Si umesema dunia itaisha?
Si umesema tena dunia inaisha mtu yangu.
Bana mtu wangu.
Kwa hivyo unatupima wewe.
Haya.
Dunia inaisha. Nilikuwa
Story za jaba.
Ona.
nishasahau. Jesus, we die. Ebu, hivyo ndo amesema, according to the prophecies of the Catholic Church, if he dies we die. Dunia inaisha. Unaona ile kiatho ya Revelation?
Ai.
Mimi story ya Pope mimi
It's coming.
Hizo naye riba zao tu.
Makatho mimi naachia story za sijui ati dunia inaisha na nini, mimi nimewaachia.
Hizo nao ni riba zao.
Mimi sitaki hizo mastori za sijui ati dunia inaisha na na msicheze na sisi.
Alafu mnaongelelea watu wa Mungu we.
By the way.
Lakini Roba usikufe. Hey, hatuko ready kuisha man.
Shikilia tu. Hey, please, breathe in,
Mimi
Roba si dedi.
breathe in clean air.
Roba hizi niuzie uoga bana.
Breathe in.
Roba is dedi.
Mimi hizi niuzie uoga.
Akufe.
Hebu imagine ati umekaa hivi, Robert is gone. Alafu unasikia dududu dududu zile matrumpets za heaven.
Aki hapana.
Umetubu dhambi.
Mimi hiyo Pope
Nikaa nikitoka hapa naenda church mtu yangu we.
mimi hiyo Pope nimeachana naye mimi hata.
Akae venye anataka.
Lakini sasa mmekataa hizo kura zao.
But watu wa Katho na waheshimu, msinione mtaani Sunday ati wewe unaenda church yenu Katho au nini nini unaanza kunipiga madondi hapo mnanivamia zi.
Mtakubali kura?
Catholic iko sawa na everything.
Basi hapo sasa na kama amekataa hiyo basi mta accept za kwetu.
But the big question itakuwa ni do Catholics pia wanaamini ati if the Robert Francis mwenye amesema ni Pope
Sieri tu
Wakose. Pope Leo the 14th.
2 Pope Leo sijui ati
Roba
Roba.
akidedi ati dunia inaisha. Do you support hiyo?
inaisha man.
Hiyo ni what is that?
Man, iko there are those that are very into the church.
Kitu yenye tunajua sisi kama watu wa Kristo tunajua ni ile siku yenye Yesu atarudi.
Tarumbeta zitalia.
Tarumbeta cheki. Ndio tunajua ndio hiyo.
Tunajua ni hiyo siku
Yesu amerudi, alisema anakuja kama mwizi. Hizi stories za msichana dedi sijui umesema ni Vatican.
mwizi. Ah, hizo nayo hiyo shauri yao.
Never. No, no, no. Na tutaingia ni Rome huko. Tutaingia huko Vatican na tutaonesha
Venye
Naweza
mambo.
tuliingia Uganda kuvote hawatatuambia.
It's sure.
Wakenya tu hawezi tuchapia.
Tutaingia Rome by then na tuoneshe Wakenya hizo makaratasi.
Ai, kwani? Ai, sisi naye zi.
Caught red-handed. Watu walivuka fence wakienda Uganda. Caught red-handed. Hata amejisemea, mulivuka.
By the way, unajua Wakenya tu adabu manzee. Mmeshindwa kusi, mshaingia, mshapigana manjumu na kiatu sasa imepanda bei by the way.
Man.
Viatu sasa kwanza zile ma Crocs. Crocs sasa unauza expensive.
As long as iko na vumbi ni expert.
Mshapiga prezo wenyu hapo, mshamrushia kiatu hapo na ni ma Crocs, ziko na vumbi kwanza zimejaa na zinatupa. Niko sure mzee alikuwa ametembea kutoka kujio nini. Alafu mnaingia Uganda to do what?
To vote.
To vote.
To vote.
To vote against Museveni.
Unajua until now nimesema sasa kupata Mkenya mwenye ako normal ni ngumu sana.
Ah. Ai, alitudea.
Ati Museveni must go.
Man.
Right now as speaking, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Nasikia ati watu wa Kenya 817 Kenyans have been arrested.
Wameshikiwa Uganda.
Museveni ati alisema hii itakuwa funzo kwa Wakenya na dunia mzima itajionea.
Lakini mbona sishike watu wao? Na kama ni wao walishikiliana fence people to cross?
Sisi sasa unajua, acha nikwambie, unajua Wakenya wananga nini?
Hatunanga chills.
Adabu.
Aki.
Wakenya ni ile wakwenya tio, mna chill chill hivi, mnashinda tu mmeambia msee uongo uongo uongo. Mnafikiri uongo mtapeleka nini kwa Museveni?
UG.
Ati yo sijui ni nini hivi. Zi. How?
But ule msee alitujaribu hata yeye.
Aje.
Unakumbuka ile time akisema ati yeye hawezi pigwa picha kama amekuwa kwa coffin. Hata 5 seconds hazikuisha.
Unajua mi question yenye najiuliza until now, the 817 Kenyans yenye iko allegedly
Amededi, amewekwa mpaka umsezi.
Allegedly, to be clear. Hatujasema ni ukweli. We weren't there.
Timo alisoma.
Timo hakushika watu.
Timo tuendelea play.
anajiringa na hizo manini zake za nini.
Allegedly.
Tumempiga pause,
Haina shida, haina shida.
Allegedly.
anakuchallenge.
Huwezi tuzia nini uoga na ma anything.
Yeah. Hey, Timo, you'll be put in a Subaru.
Ma allegedly.
But kama tuseme hiyo funzo ni Museveni afanye ile style ya Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alichukua watu kwa lori akaenda akatupa wapi?
Victoria.
Lake Victoria. Na unajua alikuwa anaokota by one by one nini hivi. Na ilikuwa tu ni Uganda.
Damn.
Si ndio? Haya, sasa Museveni amesema itakuwa funzo.
Hiyo funzo unajua inakaaje? Niseme what if achukue wase wote wawafanyie 1 2. Na nimesikia Kenya wameanza kujama, wameanza kusema jaribu nao uone.
Asisahau pia kuna mayuju, kuna wa Uganda wako
But
Wako huku
Kenya.
do
sasa.
Asisahau.
you think Museveni cares?
No, but the problem is,
Museveni anauliza, who the hell do you think you are?
nah, but the problem is, does he think Kenyans
We are Kenyans, man.
Yeah?
We are Kenyans, we don't care.
even care more? We don't care. Kenyans, if tunakaa hivi tu, even trending globally. Have you seen the trends zenye tuna trend globally?
Kama prezo anakula kiatu, huyo ni nani?
Exactly.
Acha tuseme kweli, Kenya mmeteswa na prezo, nasema mmeteswa pia mimi niko huko hivyo.
Wa kwanza nilikuona kwa hiyo video, umse.
Mpaka unajua zizi siko huko.
Wewe ulikuwa una
Hii kofia, we saw it, we
But Kenyans
vote wewe.
witnessed.
wameteswa mpaka wanataka kwenda ni aje. Hata mimi kama tuseme naenda Uganda kubambwa haina shida. Kama ndapigwa marisasi ama na nini haina shida, because hiyo ni kucheza na maisha.
Yeah.
Nani anaamka asubuhi anasema twende, ati mliamka tu asubuhi mkasema come tuishie hivi, tuishie Uganda tukapige kura.
Ati tuishieni. Tukavote.
Hiyo ni inakalia hata yeye kama uko na kichwa mzuri.
Umse anatupi.
Si Wakenya si tukue tu sharp kidogo tu, hata tungesoma tu kidogo tungefanyaje? Sisi wao wote 817 tujikusanye tujiulize, umechukua kura, umechukua kura, umechukua kura, tujipange 2027 kama tuseme tunataka kupeleka mtu nyumbani, tumpeleke nyumbani. Na ni mtu wetu, si mtu wa huko.
Hey, by the way,
Hata kama tuseme Biblia inasema love your neighbor as you love yourself, hapo tumeenda too far. Hata kama story ya usiingize Bible hapo ati mnaenda kwa jirani ati yo ni nini.
We are too idle for that, man.
hey, bana.
Lazima tuchangamke.
There's also something called
Yani lazima tu tufanye kitu.
Zi.
Lazima tuchangamke.
but remember there's something called fighting your own battles. Kama huku umepigania Ruto wenyu hamjamuondoa, si ndio? He'll still sit here atakapo hadi 2027,
Kenya inafanyika na Ruto,
Tuna
but we understand that tuna fight battles hapa kwetu.
Yeah.
Ya huko it does not directly affect you. Timo, sasa kama wewe, let's say ulikuwa
it affects me directly big time manze. Mimi am a traveler, unanibebaje? Mi travel Uganda, sasa nataka ndani kazi ya kuingia UG.
not as a traveler. Picture yourself as a citizen. If it was a Ugandan citizen fighting, ina understandika.
Yeah.
Ni kama hapa Kenya, mtu wa Rwanda, wacha hata wa Rwanda, mtu wa Congo, see they have their own battles, akuje hapa kurushia Kasongo kiatu.
Yeah.
Sema Kasongo must go.
Wacha nikwambie venye it doesn't
You see, it does not make sense.
Yeah.
affect me only, it affects pia Kenyans wenye wanafanya kazi pale UG. Unajua there are Kenyans wenye wanafanya UG.
Yeah, by the way.
Now if Museveni akisema ama Kenya wamenikosea adabu, nataka Wakenya wote wenye mmeandika kwa hii Ugandan Bank of K, nini?
Boda ya hiyo, yeah.
UBK yao ni
Hiyo.
Iyo.
UBK yote. Wao wavutwe kazi. Wakivutwa kazi unajua juu ya wajinga wenye walijikusanya. Unaget? Wenye maandiko hapa hivi kwa hiyo hoteli, Wakenya wote unaona? Una Wakenya wote washikwe, wafinywe. Na itakuwa haya.
Na sisi tutawafinya huku.
Wewe ukijaribu kwenda Uganda unaambiwa wewe ni unatoka nchi gani?
Ai.
Why am I going to Uganda?
What's your nini? Toka nje. Rudi huko pale umetoka.
Wewe kwanza ukifika kwa boda, hiyo rangi yako hivi, ai, unanyuriwa.
Unajua tunafaa tukue, Wakenya inafaa tukue sharp. Kidogo kidogo tulikuwa tumeanza kuchokoza suluhu tena. Unaona? Wakenya inafaa tukue tunajiconsider kwa wenyewe, ni majirani wetu. Wewe huwezi ishi na jirani yako vibaya. Unafaa ujue venye unaishi na jirani yako.
Yako ya.
Huwezi kwenda kwa jirani yako kucontrol. Ni kama nikuje kwa nyumba yako niseme toka hapa enda kwenyu ushago, mimi ni control hapa hivi. Huwezi.
Nimekwambia Kenyans we are too idle for that. Lazima tuchangamshe.
But then again, bana.
Kenya kukibo tunavuka boda.
Unajua hivi nimekuona hivi nimekaa chini nikaona unapenda tu vitu zenye watu wanaenda kukosi vurugu, mafracas,
Lazima tuchachishe,
Yeye ndo ameanzisha.
ma one two.
man. Aje.
Now we are waiting kwa Museveni akifanya ase kitu mtalearn lesson big sana. Even the president can do nothing about it.
Hakuna kitu atawafanyia.
No, he can. Okay, this man is ruthless.
Imagine hakuna shit atawafanyia.
Watu 817. Unajua cheki Ruto arushwa kiatu juzi alafu unafikiria atadu?
Hawezi wafanyia shit. Huyo msee ameshikwa.
No, walishikwa na wakaachiliwa.
Atapiga simu ambie, hey, my friend, my friend.
Changamka.
Hawa watu finya walinipiga na kiatu.
No, wale wa kiatu walishikwa na wakaachiliwa, guys.
Lakini aliachilia, lakini na machungu. Unajua ni ile
No, akuachilia. Kwanza ni wao wenyewe walisema the shoe was not thrown intentionally. It was very accidental. It was not a targeted attack.
Kiatu ilitoka kwa mguu
Walikuwa
unajua
wewe ishia.
wanarusha tu, hawaku expect itafika kwa kichwa.
kitu yote yenye unarusha hata kama imepita tu hivi kando bado ungeua president.
But sasa after investigate
Anakufa na kiatu kwani ni umbu?
Hiyo ni risky.
Waishia. Ati anakufa.
Hiyo ni risky.
Kwenda. Sema atapata homa, si eti atakufa.
But sasa nisidanganye, hata kama tuseme Mheshimiwa Rais Ruto alisamehe huyu mtu, kuna venye bado alibaki na machungu. Mi personally kama tuseme if I was the president of Kenya, umenipiga na kiatu, nitaambia sasa nimewasamehe ndio sasa ameishia.
Bado umejam.
Si ameishia? Ameishia. Lakini ina mambo. You only forgive and then forget, lakini nakurudia mtu wangu.
Yeah, but maybe it's a tactic. But maybe it's a tactic anataka
Nakurudia.
Unafanya ile kitu.
kutuonyesha that
Nai na mbaya sana. Hiyo bila si kwani unanipiga na kiatu aje? Unaget?
Ndio nawaambia lazima tuchatishe.
hapana, it was accidental.
So now Kenyans, this is a message yenye mimi naweza pass out to Kenyans wenye wako pale hivyo nje.
Yeah.
Tutoeni ujinga ma ujinga za sijui ati yo mnaenda sijui ati Uganda, sijui ati kupiga kura.
Kidogo kidogo utaona tena TZ mnaenda sijui nini. Aya, Museveni of course tunajua ni yule msee mwenye I don't give a damn. Amekaa pale hivyo sana by the way.
Ule msee.
Hey, jameni.
Na unajua na nini?
Na tutahakikisha tumemtoa sisi kama Wakenya, tuhakikisha
Dedi ni noma anza nitafuta. Lakini
Alafu arudi.
tumemtoa.
Alafu arudi.
yeye hata upende usipende huwezi mtoa. Any
Tutamtoa.
Si ndio?
opponent mwenye anaenda kumjaribu kumtoa hawezi mtoa. Aya, wa Uganda wamenyamaza kwa nini?
That?
Us as good neighbors tulisema tukawasaidia kuvote tuwatolee huu mtu.
The reason why Uganda wamenyamaza ni kwa sababu wanapenda maisha yao. Wanasema mimi sitaki kudedi, mimi ni nini hivi, wacha tu niendelee kuishi manze, niendelee kuenjoy. So sitaki kupigwa marisasi ati wewe unasema ati Museveni.
Sure.
Ushaona ati Museveni must go Uganda? Hakuna.
Hey, wapi?
Ruto must go ndio inakuwa huko.
Ile siku alijaribu alishikwa, mmoja tu ndo alishikwa.
Si ujaribu, alisema jaribu hivi.
Hey, man. Wamekaliwa.
Jaribu hivi. So you never huwezi, unajua kitu yenye mpaka mliambiwa juzi juzi.
Sasa unakubali tu.
Yeah.
A sitting president lazima apatiwe heshima. Yeah, lazima heshimu.
You respect the presidency, yeah? Not even the person himself, the presidency itself.
Heshimu. Museveni ni president. Unafikiria unaenda kusema ati Museveni na unaenda kutaja tu Museveni.
Hata sisi tunaheshimu Kasongo, lakini kiatu lazima akule.
Kwanzia saa hii inafaa ikuwe hata usemi ati usemi ufai kusema ati Museveni must go, inafaa ikuwe ni President Museveni. Muaddress kama mheshimiwa President Ruto.
Mheshimiwa.
Si ati una address tu watu venye unataka.
Ni kama it's your age mate. By the way, lakini Kenyans. Jamani.
Kenya lazima tuchatishe.
Hata wewe unapenda vurugu.
Tunachangamka. Sasa mnakaa kwa country na bo aje ingekosa kurushwa kiatu, sasa mngekuwa mnapiga story gani?
No, 'cause sasa, ebu, you know you're saying that. Mimi I'm looking at it from the global perspective. People wanaangalia hivi wako, kai, hata president wenyu hawezi chukuliwa serious. To you, this guy ndo anagongwa gongwa hivi. This guy ndo anaongelelewa hivi.
But at the same time I think Kenya pia chini ya maji tuko sawa, ile wako tunajaribu kuonesha tukionjo hivi.
This guy ndo.
Ugandans wanafaa wachanuke. Uganda, kama wewe ni Muganda unanisikiza bana bakale, banange. Tafadhali. Wenda kama tuseme ni country yenyu, kama if you are tired with your president, jaribuni kushughulika maisha, mwambieni 1 2 3.
Yeah, thank you.
Si ati mnangoja wa Kenyans wakuje ati huko hivyo na 1 2 3. Niliona ule msee activist. Ule activist ni msee amesoma. Yana unaweza kusanya wasee wanaenda huko nini? Si manzi wako na mafamilia manzi. Hata kama tuseme labda umeorganize 1 2 3.
Yeah.
Na sasa kuna family manzi. Sasa huwezi peleka tu unapeleka wasee hivyo kibambo ama nini? Wote si activists. Wewe ndio activist.
And then the funny thing ni Kenyans peer pressure. We have it. So ukisikia she, twende, Timo, twende, mimi Kenzie, twende. Unakuta watu 888, maybe 20 ndo walikuwa na hiyo roho ya activism.
We are there.
Hao wengine wote ni juu umefuata Timo ni jirani wangu.
Alafu one thing with Gen Z siku hizi, we don't fear death.
Huyu.
Kenya inafaa ifanyike Uganda, watoe series yao ya Blood Parliament ama blood
Exactly. Ikuje venye itakam. Hiyo sasa.
Hiyo blood parliament. Yeah.
hizo ma blood za huko,
Yeah.
Hiyo, ehe.
sitaki jina nini za finyo mbaya sana.
Hiyo.
Waorganize waeke maandamano moja hatari na ma 1 2 3. Speaking about Blood Parliament, sijui kama mlicheki pia Blood Parliament ma 1 2 3 venye ilifanyika na the same same nini.
Yeah. Yeah.
Sijui mliona ule msee
Mgani?
Which one?
ule mwenye alipigwa risasi, ule mwenye alikuwa UN akiimba baby baby na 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 na, si nanyeta mcoach, poleni sana wase mliochuka hivyo.
Watu ni wengi. Jamani.
Ase cut the camera.
Aliduiwa.
Si amkuona hiyo show? In serious. Sofia. Asa kucheki manze.
Just carry on.
Endelea.
Endelea tu.
Amkuona Blood Parliament?
We watched it, but sasa ukisema mtu specific.
Ule msee.
Did you see ule mse, did you saw manze? Ama any can do.
Tunakugea, tunaelewa.
Ule msee mwenye alikuwa anavuka kwa gate akapigwa risasi wa UN.
Oh, was it Dennis or Eric? Moja hizo. I remember covering the story. Lakini endelea.
Hiyo ni part yenye iliniuma sana na nilikuwa naangalia hivi as a country na inafaa ifikie pia ma youths na ma 1 2 3.
So sad.
Tusingoje kwenda maandamano, tusingoje kwenda kuambia sisi sijui nani must go. Haezi toka tu hivyo. It's high time kama tuseme we as a Kenyans ama wale wa Uganda pia mnanisikiza juu tumeanza kuwasaidia you as Ugandans, mjikusanye, mchukue kura, alafu msiibiwe kura venye mnapangwa.
Yeah.
Tuache unajua kusema yenye mnaenda ni kama mnaimba kwaya, mnaambiwa nimetenga nini nini, uongo. Mnasikia maneno yangu, unaona? Hiyo ni noma.
Yeah.
Tusikize tu 1 2 3 alafu tungoje huko mbele tuone venye kutakuwa.
Man.
Si ndio?
Yeah, but
But by the way, venye Gen Z huwa wana act nowadays, I don't support it, but wanatetea haki zao.
What's your final message kwa watu ambao walienda huko Uganda
hey, my final message, you guys, as your big small sister, rudini.
kufanya 1 2 3?
Where are you going there? I understand.
Washabambwa bro, washabambwa sis, washabambwa.
Washabambo wanarudi aje tena?
Rudini tu mwenye kama hujashikwa by the way, na uko hapo tu kwa fence mahali umekaa hapa kwa fence ya Uganda and Busia, vuka. Tembea miguu.
Tutatuma baiskeli kukujie.
Come home.
Come home to us, eh? Kwa sababu I understand ukienda online and you advocate over there. I understand if you speak out because people do that, eh?
Yeah.
Lakini kwenda huko unaleta vurugu, that's umebambwa. But kujeni tu, na kama umeshikwa, I hope mtaachiliwa tu. Museveni ahurumie, akuwe angel kidogo one day, our release tu kama mjaguzo.
Never happening.
Mimi my message goes kwa wase wenye wameenda huko Uganda walibambwa. Kama mlibambwa by the way, poleni sana nyinyi, hiyo ni matunda yenye mnafaa mnakula. Kaeni kidogo kwa sela alafu mtupige story. Uganda kuna kaaje, sela zao zinakaa ni kama za Kenya zenye mnakulaga wanapika nini? Unaona wanapikiwa makabo, masukuma sukuma, 1 2 3.
Makabo. Man.
Tuleteni ma story Kenya alafu utajua ni. Juu unajua hata imeandikwa utakula matunda yako.
Yeah.
So kuleni hiyo matunda alafu mkamtusho.
You report you soon.
Na mwenye anavuka vuka na bananas, plantains, please, bunch kubwa hivi.
Unawatuma.
Unapenda banana?
Na watuma plantains to be no, plantains, not bananas.
Oh, okay. Okay, sawa.
Munivukie na bunch kubwa hivi sana, you bring them over. Nitakukuta tu tao Nairobi somewhere. Nitakuona tu kibeba. Shi, uko na final words ya wenye wako Uganda? Tumana iko mwenye anaweza kuja na cassava.
Okuite. Shida kusema umuite juu anapenda hizo mao.
I'm coming. Niko nyuma nakuja to vote. Niko nyuma.
Unadunda, unaanguka nayo.
I'm coming.
Kuja kuwasaidia, but guys, yeah, mwenda kuwasaidia kuwatoa.
Together forever.
Mkisikia breakout, Shindo aliwasaidia, alipitisha kifunguo. Shi alipitisha kifunguo huko chini.
Na plan kwenda kuwa visit. Tunawaletea maziwa, sijui ba.
Alafu to those wenye wamewatch, msiandike ma message manoma manoma hapo kututusi tusi. Sisi hatuna ubaya, tuko tunapatia tu advice ya kuambia nyinyi mnafaa mnafanya nini,
Tulikuwa tunasema.
Yeah.
mnafaa mnaishi aje.
We were just saying, we were just
Kwani what is
Mm-hmm.
speaking.
True.
Hey, jameni. But we'll wrap this first episode hapa juu moshene itaendelea for this whole season bana, eh?
mbaya sana. Tena.
Ebu hit subscribe, like, comment, share. I don't know mnasikilizia this where: YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, eh?
TikTok
Anywhere mnaisikililia. But this is Black and White, eh? With me, Kenzie, na co-host wangu huko on the left.
TimIcon.
And shit.
And until the next time, same place, same time.
Bye bye.
Bye.
Cheers manze.